Godson Chagema ni mmoja kati ya vijana wanne waliochaguliwa kutoka bara Afrika kujiunga na timu ya majaribio ya klabu maarufu ya Manchester United inayocheza ligi ya Uingereza. Kwa kijana huyo, fursa hiyo ni ndoto iliyotimia. Mvulana huyu mwenye umri wa miaka 19 kutoka maeneo ya makazi duni ya Kivumbini mjini Nakuru anapata fursa ya kutua na kushiriki mchezo wa kandanda kwenye mojawapo wa vilabu maarufu vya kandanda ulimwenguni kwa muda wa miezi 4.
Nasikia poa, nasikia fiti, but nervous as well.
Nina wasiwasi pia, nina jukumu kubwa mbele yangu kwa sababu ninajua watu wengi wananiangalia.
Nafasi ya kwanza ya mwaliko wa kushiriki majaribio haya ilimpita mwaka uliopita aliposhindwa kugharamia nauli ya usafiri pamoja na mahitaji mengine. Mlipuko wa janga la kirusi cha korona pia uliyafanya mambo mabaya zaidi.
We are together.
Wakati huu amefanikiwa kupata wahisani. Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui akitoa mchango wake na kuahidi kuwasaidia vijana kuendeleza vipaji vyao.
The boy has been given the
Kijana amelipiwa usafiri na serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia Wizara ya Michezo, malazi na marupurupu pia yamegharamiwa. Babake Godson hakuweza kuficha furaha yake mwanaye anapopata fursa ya kujiweka kwenye ramani ya ulingo wa kandanda ulimwenguni.
Sikuwahi fikiria mchezaji atatoka kwangu. Nilitarajia kijana wangu awe mhubiri kama mimi, pamoja na kuwa injinia ama daktari, lakini pia awe mhubiri. Na jambo ambalo nilisikia sikupenda mpira ni vile Kenya vijana wanakuwa wachezaji wazuri, lakini hawaendi mahali. Hakuna mazingira bora ya kukuza vijana hadi waweze kubobea vilivyo.
I think this is the first county government to be paying tickets.
Nafikiri hii ni serikali ya kaunti ya kwanza kugharamia usafiri wa mchezaji kwenda Ulaya. Ni fursa kubwa. Barani Afrika ni wachezaji wawili pekee wameweza kuichezea Manchester United. Tunashukuru sana.
Ama kweli mgagana upo wa hali wali mkavu. Ndoto ya Godson inapotimia, vijana nchini wanamtizama kama mfano mzuri wa kuigwa.
Unapoenda mazoezi, tia bidii, tia juhudi na pia uzingatie nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio itakufanya uweze kuachieve